Ilikuwa ni dua kwa ajili ya kuiombea klabu yetu, na maana ya dua, tuko watu wa pande mbili. Sisi tumemaliza, tunamwomba mwenzetu wa upande wa pili naye aje awakilishe wenzake katika kufanya dua, na baada ya hapo tuanze kuwarehemu wazee wetu na waasisi wa Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un.
يوم القيامة. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفرة الإسلام. برحمتك وبعزتك وقدرتك عليك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.
Vipi kama tunajaza mechi ya Simba Day, mechi nyingine tunakaa kwenye TV. Sasa tunakuja na mpango maalum ambao unahitaji support yenu wana Simba wote, hususan nyinyi. Nimemwona hapa wazee wangu, nimefurahi kuwaona. Nilikuwa nimekaa pembeni. Napenda namna ambavyo watu wa Simba mna utayari na klabu yenu. Tofauti ya Simba na klabu nyingine ni moja tu, moja tu. Watu wa Simba hawaipendi timu kwa sababu tu ya, yani Simba inakuwa iko moyoni. Simba yetu sisi iko kwenye moyo. Ndio maana unaweza ukasikia tata, lakini inapokuja when it comes kwenye Simba tunakuwa wamoja. Na ndio maana tuendelee na dhana yetu ya nguvu moja katika mioyo yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na isiwachoshe sana. Mwaka huu tufanye vizuri. Inshallah mwaka huu tuchukue vikombe vyote, kwa sababu hapa tuna kikombe kimoja tulikuwa nacho tukichukua. Bahati mbaya ligi imeahirishwa, ubingwa wa taifa wa vijana under 17. Kwa hiyo tungechukua jumla vikombe vitano: ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, FA, ubingwa wa ligi ya wanawake na ubingwa wa vijana. Hasa manake nini? Tarehe 29 Arusha tunaanza kuhesabu vikombe na Namungo. Baada ya hapo ubingwa wa Tanzania hapa wala usiwape tabu, hapa ni asubuhi tu safari. Saa 1 asubuhi tunashauchukua. Lakini tuna changamoto kwenda kupigania taji la ubingwa wa Afrika. Mzee Dalali, ongeza, sijakuona ile mechi na ile na wabangu bangu, ongezeni shekhe, hii mambo yapo. Asikwambieni mtu tunajifanya tunavaa suti, haya mambo yapo. Hii manake dua jamani, sio jambo baya, dua, tuongezee dua. Dua inavunja kudra, au sio? Haya bana, matari wape wazee ubwabwa. Lakini na mimi nawashukuru sana, tuendelee kushikamana insha Allah. Afya yangu sio sawa sawa madhubuti, labda mnaweza mkashangaa nisiwakwaze, mnaweza mkashangaa baada ya muda mchache ujao nikaomba kupumzika, na nitumie fursa hii kuambia nipo Simba, lakini nitaomba kupumzika kwa sababu ya afya kidogo haiko sawa sawa. Kwa hiyo muda si mrefu nitawaomba wana Simba nipumzike, lakini nitaendelea kuihamasisha klabu yangu nje ya Simba. Asanteni sana.